Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hapa tunayo taarifa ambayo ameitoa Millard Ayo ndani ya muda huu. Viongozi, familia na waombolezaji wengine mbalimbali wamejitokeza katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport jijini Dar es Salaam leo Novemba 12 mwaka wa 2024 kupokea mwili wa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Lawrence Nyasebwa Mafuru aliyefariki dunia Novemba 9 mwaka wa 2024 katika hospitali ya Apollo nchini India. Kwa maana mpaka hapo tagundua kwamba tayari mwili wa Mafuru umepokelewa hapa nchini Tanzania. Hakika ni msiba mkubwa kweli kweli. Taifa limepata msiba mwingine mkubwa katika mwaka huu wa 2024. Mwaka huu wa 2024 umekuwa ni mwaka ambao watu wengi wamefariki dunia, na kama ambavyo unatazama hapo, hiyo ni gari ambayo imepakia mwili wa marehemu kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine ili marehemu astiliwe, kwa maana azikwe. Alikwenda nchini India katika hospitali ya Apollo kwa ajili ya matibabu, lakini mwisho wa siku wakati ukifika umefika. Hakika hii ni safari ya kila mtu, kila mtu ataonja umauti. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua taarifa ya msiba wa Mafuru ulikuwa nayo hapo kabla. Yapi ni maneno yako kwa wafiwa, lakini pia yapi ni maneno yako kwa Watanzania? Ebu andika hapo katika sehemu ya comment ili tuweze kuona ni nini hasa ambacho wewe utakiandika kuelekea kwa wafiwa na kwa waombolezaji wa msiba wa Mafuru. Lakini pia mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.